Takriban watu 49 wameuawa kufuatia shambulio la bunduki kwenye misikiti miwili katika mji wa Christchurch nchini New Zealand. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Jacinda Ardern amesema tukio hilo ni baya zaidi kuwahi kulishuhudia. Mshukiwa mkuu katika shambulio hilo Brenton Harrison Tarrant amefikishwa mahakamani leo kwa kesi ya mauaji. Waziri Mkuu amedai kuwa Tarrant alikuwa na bunduki 5. Tukio la kwanza limetokea kwenye msikiti wa Al Noor katikati mwa mji wa Christchurch. Mtu huyo amedaiwa kuingia msikitini na kuanza kuwamiminia risasi waumini kwa takribani dakika 5. Watu 41 wamepoteza maisha kwenye msikiti huo. Pia alikuwa akirekodi tukio hilo kwa kamera aliyokuwa amefunga kichwani na kurusha live Facebook. Watu wengine 48 wamejeruhiwa kwenye tukio hilo. Nchi kama Bangladesh, India na Indonesia zimedaiwa kuwa na raia waliopoteza maisha. Tukio la pili limetokea kwenye msikiti wa Linwood ambapo watu 8 waliuawa. Subscribe sasa kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.